Kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuwa hapa siku ya leo, na kwa sababu muda wetu umechelewa sana, ni muhimu sana kuwataka radhi kwa kuchelewa. Tulipata dharura kule Makongo, kuna mahala ambapo kwa sababu ya mvua zinazonyesha, kuna mahala shimo limechimbwa kwa sababu ya maji na transformer ilikuwa inakaribia kuanguka. Kwa hiyo tumekwenda kule kwenda kurekebisha mambo. Nimetokea Makongo kuja moja kwa moja hapa. Ndugu zangu, leo kuna mambo matatu ambayo nataka kufanya. Jambo la kwanza, nataka kuzungumza na nyie. Huwezi kuwa Kisauke ukazungumza jambo lolote bila kuwapa watu matumaini ya barabara. Kusema kweli, barabara zetu zote zimekuwa mbaya sana. Sio barabara ya Kisauke tu, sio barabara ya Kawawa tu, lakini kwa ujumla kata yetu ya Wazo na jimbo la Kawe tumekuwa na barabara mbovu sana, na ubovu wa barabara umesababishwa na mvua zinazonyesha kupita kawaida. Tuliambiwa na wataalamu wa hali ya hewa kwamba tunategemea mvua za kupita kawaida zitakazokuwepo mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo ndio maana imekuwa vigumu sana kuwaza kwamba tuzikwangue hizi barabara, kwa sababu ukikwangua kesho mvua inanyesha inabeba mchanga wote. Ukikwangua inakuwa tope na inakuwa uharibifu zaidi. Hii ndiyo maana mmeona tumekaa kimya ili kwamba mvua zipungue, baadaye tutakwangua hizi barabara, tutaziweka kwenye hali nzuri. Mimi mwenyewe nilipokuwa nagombea kuwa mbunge wa jimbo la Kawe, niliahidi kwamba nitanunua greda yenye uwezo wa kusaidia kukwangua barabara. Ndugu zangu, niwape habari njema, tayari nimeshanunua greda, iko nyumbani kwangu imepaki. Kwa hiyo mara mvua zikiisha tu tutapitisha greda kwenye barabara zetu na mabarabara yetu yatakuwa safi kabisa. Nimenunua greda sio kwa fedha ya serikali, lakini kwa fedha ya mfukoni. Jambo lingine ambalo nimefanya, nimewashawishi halmashauri ya Kinondoni kwamba kwa ajili ya kupunguza shida za barabara kwenye jimbo la Kawe, halmashauri na wao wanunue greda la halmashauri. Tukiwa na magreda mawili, greda la halmashauri ya Kinondoni na greda ya kwangu binafsi. Kama mnavyojua jimbo la Kawe, kata ya Kinondoni ina majimbo mawili. Liko jimbo la Kinondoni, mbunge wake ni Abbas Tarimba, na liko jimbo la Kawe ambaye mimi ni mbunge wake. Mnajua vizuri sana kule Kinondoni hawana barabara mbaya kama zetu. Kwa hiyo hizo greda zikipatikana mbili zitakazania jimbo la Kawe kujaribu kutengeneza barabara hizi na barabara za ndani, ili hatimaye kero kubwa kuliko zote ya barabara inayosumbua watu kwenye jimbo la Kawe tuimalize na Kawe iwe salama. Jambo lingine ndugu zangu la muhimu sana, tunapozungumza kwa habari ya barabara, mtu mwingine hawezi kufahamu sana. Naomba unisikilize vizuri. Jimbo letu la Kawe limekuwa chini ya upinzani kwa miaka mingi, takriban miaka 15. Kwa hiyo ni jimbo kubwa kuliko majimbo mengi hapa. Nikupe mfano. Barabara ziko za aina mbili. Kuna barabara ziko chini ya TANROADS, barabara zinazounganisha mkoa na mkoa, wilaya na wilaya, ziko chini ya taasisi ya serikali ya ujenzi wa barabara inaitwa TANROADS. Lakini zile barabara zinazounganisha kata na kata, mtaa na mtaa, ziko chini ya taasisi ya serikali inaitwa TARURA, ambazo taasisi hizo zote ni wajibu wake kujenga barabara. Sasa ukiangalia jimbo la Kinondoni, ukiziunganisha barabara zote, barabara za TARURA na barabara za TANROADS, ukaziunganisha kwa pamoja, urefu wake hazizidi kilomita 150. Ukienda Kigamboni hazizidi 250. Ukienda Kibamba 350. Ukienda Ilala 540. Jimbo la Kawe lina kilomita 1332. Ni sawa na kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Kwa hiyo kazi inatakiwa kufanyika na kazi tumeianza. Mara baada ya mvua kuisha tutafanya kazi ya kutengeneza barabara zetu na barabara zetu zitakuwa sawa. Ndugu zangu, tusitegemee kazi hiyo itaisha kwa siku moja. Tutegemee kazi hiyo itakuwa endelevu. Na kwenye sehemu zingine tutaungana pamoja na wananchi. Sehemu kama hii ya Kisauke, shida kubwa ya barabara zetu zinakwanguliwa ili zije zikwanguliwe mwaka unaofuata, kwa sababu barabara zinakuwa hazina mitalo.
Sehemu yoyote unapokwangua barabara haujatengeneza mtaro wa maji, barabara hiyo itakwanguliwa tena. Nataka ndugu zangu, mvua zikiisha, tushirikiane pamoja na wananchi na vijana wa Kisauke, tutengeneze mitaro ya barabara zetu ili tukikwangua barabara zetu zikae muda mrefu na iwasaidie wananchi wetu kupita kwenye barabara hizi bila ya wasiwasi wowote. Kusema kweli, haja kubwa sana ya Kisauke ni barabara, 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 barabara za ndani na barabara kubwa kama hii. Barabara kubwa kama hii mimi mwenyewe naipita, inatia aibu kuona ina mashimo, ina mabonde. Tajitahidi sana ndugu zangu, tuvumiliane kidogo, mvua zipite. Baada ya mvua kuisha, tutapitisha greda, tutasafisha barabara. Ninaamini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, Mungu atatusaidia na tutakwenda vizuri sana. Jambo la pili ambalo ni vizuri nizungumze, niliamua kuanza ratiba ya kuwawezesha kina mama, mabinti, kina mama na wanawake. Kisayansi imegundulika wanawake wananyemelewa na magonjwa sana. Ile hospitali yetu ya Ocean Road imejaa wagonjwa wengi wa kansa ambao wengi wao ni wanawake. Na hii ni kwa sababu wanawake wengi hawana muda wa kufanya michezo, hawana muda wa kutoka. Mimi nikaamua kuanza ratiba kwa ajili ya kuwaokoa wanawake wa kwetu, mabinti zetu na mama zetu. Tumeanza programu ya michezo ya rede. Michezo ya rede tumeianzia kwenye shina. Jimbo la Kawe lina kata 10. Jimbo la Kawe lina matawi ya chama 79. Jimbo la Kawe lina mitaa 54. Jimbo la Kawe lina wananchi 600,000 na sehemu. Lakini wanawake ni wengi kuliko wanaume. Tukaamua tuanze michezo. Jimbo la Kawe lina mashina 904, karibia 1000. Nikaamua tuanze michezo ya wanawake inayoitwa rede. Michezo ambayo wanawake wengi waliicheza wakiwa vijana. Kwanza inawakumbusha ubinti wao, alafu jambo la pili wanaweza kuicheza kama michezo ya kimila. Tukaanzia kata ya Bunju, tukatembea mashina yote, tukaenda kata ya Wazo, tumeenda kata zote, tumekwenda mashina zaidi ya 1000. Tumegawa jezi zaidi ya vikundi 1000. Mashina yako 904, lakini timu ziko zaidi ya 1000, na kila timu tuliipa jezi 20. Kwa timu 1000 maana yake ni jezi 20,000, na kila jezi moja na bukta yake inauzwa 10,000. Tumetumia zaidi ya milioni hizo, unaweza kupiga hesabu 20,000 mara 10, milioni 200. Na hizo pesa si za serikali, sio za bunge, sio za halmashauri. Nimeamua kuchukua mimi fedha ya familia ili kuwasaidia wanawake hawa nao wawe na mchezo, wapate mahala pa kutoka, wafurahi, wajenge afya zao, wakimbize wawe mbali na magonjwa. Hakuna mtu anaweza kutumia pesa yake ya familia kumsaidia mtu asiye ndugu yake isipokuwa Mungu amemwezesha. Na kwa sababu hiyo tumemaliza jimbo lote, na leo nimekuja hapa Kisauke. Nimeamua Kisauke tuanzie jambo moja. Kisauke kuna mashina 7, mashina 8 na hii ya leo ambayo tunazindua, si ndio? La 9 la leo. Tuna mashina 8, tunazindua shina la 9. Kwa hiyo kuna timu za rede 9. Tulichoamua kufanya, nimeamua kwamba badala ya wanawake kucheza rede halafu mapato yao hayapo, nimeamua tuwaanzishie mkakati wa kuwasaidia kifedha, kuwasaidia kimapato. Tutafanya hivi, tunaanza miradi. Leo tumekagua mradi wa kutengeneza sabuni. Tunataka kila shina liwe na mradi. Kwa mfano, shina namba 1 tunawapa fedha, wanatengeneza sabuni. Shina namba 2 kwa mfano tunawapa fedha, wanatengeneza sabuni ya mche. Shina namba 3 tunawapa fedha, wanatengeneza batiki. Kwa hiyo kila shina linakuwa na mradi wake. Tunayatembelea mashina, kikundi chote cha wanarede tunawapa mtaji, mnaanza kiwanda cha kutengeneza sabuni ili wakati mnacheza rede mnapata na maokoto yanayotokana na nguvu zenu. Maokoto sio ya kumwomba mtu.
Hakuna hatari kubwa kama kuwa mtumwa wa fedha. Omba omba inawapeleka watu utumwani. Bahati nzuri mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni ndiye anaingia. Hebu tumpigie makofi mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Naomba tusimame tumpokee kiongozi wetu kwa makofi makubwa sana. Kwa hiyo tumeanza leo, tumekagua sabuni. Kuna sabuni zimetengenezwa kwa ajili ya hii sabuni, kwa mfano ni sabuni kwa ajili ya kufulia, ni sabuni ya maji, wametengeneza wanawake, wamefundishwa. Sabuni hii nyingine, sabuni kwa ajili ya kuoshea stain kwenye vyoo, kwenye masinki ya vyoo, wametengeneza wanawake wa Kisauke. Sabuni nyingine, sabuni kwa ajili ya kusafisha tiles, wametengeneza wanawake wa Kisauke. Sabuni nyingine ni sabuni kwa ajili ya kusafishia madirisha. Kuna sabuni kwa ajili ya kuoshea vyombo. Kwa hiyo tumepata mwalimu anawafundisha wanawake, wanaanza kiwanda chao kwenye shina namba 1. Shina namba 2 tunawatafutia tena mradi mwingine, wengine kutengeneza mkaa unaotokana na takataka. Matokeo yake, nataka wanawake wote wa jimbo la Kawe wafanye shughuli ya michezo ya rede kwa ajili ya kuimarisha afya zao, na wafanye shughuli za kuzalisha, wawasaidie waume zao, walipe ada za shule za watoto, na yamkini ombaomba na mambo ya ajabu ya kutafuta fedha yaishe kwenye mtaa wa Kisauke. Na programu hii tumeamua ianzie Kisauke. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ijayo tunaanza na shina namba 1 na shina namba 2, na kuja kumaliza wiki ijayo tutakuwa tumeshamaliza mashina yote ya mtaa wa Kisauke, ya tawi la Kisauke, na tutakuwa tumewapa kila shina mtaji. Wanacheza rede. Rede msicheze asubuhi. Asubuhi mzalishe, fanyeni mzalishe, mzalishe sabuni. Mimi nitakachofanya kama mbunge wenu nitawatafutia masoko. Nitawatafutia masoko. Kwa mfano, nimewaambia kuanzia leo kwenye taasisi yangu ninayoiongoza nitapiga marufuku kutumia sabuni nyingine yoyote. Watumie sabuni iliyozalishwa na vikundi vya wanawake wa rede ili wasaidie wanawake kupata mapato yao na kuinua kiuchumi. Mama Samia oye! Lakini jambo lingine ambalo tunataka kufanya leo, kila nilikopita wanaume wanapata wivu sana. Kwa nini askofu? Wanawake, wanawake, wanawake. Naomba unisikilize vizuri. Wanawake ndio walezi wa familia zetu. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu nisipo, nazunguka kwenye jimbo kila wakati. Mama ndiye anakaa kulea watoto. Ukitaka kujua tabia ya msichana mwangalie mama yake. Mama ni mtu wa muhimu sana. Wanaume mnajua, mwanaume ukiwa na 100,000 mfukoni, ukiamua kuibudget haifiki mwezi. Hebu mpe mwanamke uone, mpe mwanamke uone. Mwanamke ukimkabidhi 100,000, mtakula, mtakula, mtakula. Kuna wakati unapiga simu nyumbani unauliza mboga ipo, unaambiwa ile hela ulionipa bado ipo. Lakini mwanaume hawezi kupanga budget. Akipita pita huko mitaani akiambiwa naomba pesa, anaweka yote. Mwanamke akupe pesa yake hivi hivi we. Kwa hiyo wanawake ni wazuri sana kwa budget. Tukiwawezesha wanawake, tukawatia moyo wanawake, familia zetu zitafurahi na ndoa zetu zitaimarika na watoto watasoma shule. Jambo la pili, kwa hiyo mkutano huu sio mkutano wa kata. Mkutano huu sio mkutano wa mtaa. Mkutano huu ni kwa ajili ya wanakisauke peke yao. Na ndio maana nasema ni mashina 9 ya Kisauke peke yao. Ndio maana umeona tumeleta malori haya tuwasaidie wanakisauke. Ndugu yangu katibu wa chama, tafadhali katibu wangu. Jamani, katibu wetu wa chama wa kutokea Kawawa na katibu wetu wa chama kutokea Nakalekwa, piteni jamani viongozi wetu. Tuwapigie makofi. Tembeni, tembeni. Tembeni, tembeni. Naona viongozi wetu wamekuwa wanyenyekevu. Kwa kawaida mimi nasoma Biblia. Biblia inasema ukikaribishwa kwenye harusi kaa kiti cha nyuma ili uitwe mbele. Kwa hiyo hawa wamekuwa wanyenyekevu wa kutosha, ni viongozi wetu, makatibu wetu wa matawi, lakini wamekaa kiti cha nyuma na sasa imempendeza Mwenyezi Mungu. Tuwapigie makofi viongozi wetu. Jambo la pili ambalo tunataka kufanya leo, Tunataka kujenga jamii ya watu walio sawa, walio huru. Pengine kuna mtu hapa si mwanarede ambaye anajiuliza, sasa mimi sio mwanarede, ina maana itakuwaje? Haujachelewa. Wanarede wa shina moja, hata kama mkifika 100 hakuna tatizo, hata kama mkifika 50 hakuna tatizo. Kama kuna mwanamke ambaye hajajiunga na Rede, jiunge. Lengo la kufanya fursa kupitia Rede ni kusaidia wale wajanja. Kuna watu wanakuja, anasema mbunge, mimi ni mwanamama, natokea jimbo la Kawe, nahitaji mkopo. Unamsaidia, baadaye unagundua ametokea Mbagala. Unajikuta unasaidia watu wasio wa kwako. Tumeamua tusaidie wanarede kwa sababu kila rede iko chini ya mwenyekiti wa shina, anawajua watu wake. Kwa hiyo mwenyekiti wa shina, balozi wetu, ndiye atakuwa mlezi wa timu zote za rede na anawajua watu wetu vizuri sana. Na baada ya fursa za wanawake tutafata fursa za kina kaka. Mwaka kesho tutafanya kina kaka, tutafanya soka, masumbwi, mashindano ya urembo, mashindano ya mdako kama alivyosema afande wangu, tutafanya na jogging. Tutakuwa tunafanya mara moja angalau mtaa wa Kisauke. Asubuhi tunakuja kufanya jogging na mbunge asubuhi. Tunaamka Jumamosi au Jumapili, tunakimbia mchaka mchaka na afande wetu, na baada ya mchaka mchaka tunakaa mahali tunakunywa supu. Hapo vipi? Hapo vipi? Unakuwa umevaa shati yako ya rede, tunakimbia he, he, he. Afande atakuwa mbele. Tukimaliza jioni hiyo saa 2 Jumamosi, tunakaa wote kwa pamoja, hapa amechinjwa mbuzi, tunakunywa supu pale, maisha yanaendelea wakati tunasubiri siku ya kiyama na tunamsubiri Yesu arudi mara ya pili tena. Maisha yenyewe yako wapi? Maisha yenyewe yako wapi? Ni kufarijiana na kutiana moyo. Lakini jambo lingine ambalo nataka tufanye, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtu anapochaguliwa kuwa mbunge, anakuwa mbunge wa watu wote. Uwe Chadema, wewe ni wangu. Uwe ACT, wewe ni wangu. Uwe CUF, wewe ni wangu. Unakula nguruwe, wewe ni wangu. Hauli nguruwe, wewe ni wangu. Uwe Mngoni, Mdendeule, uwe Mgogo, wewe ni wangu. Mimi nilipochaguliwa kuwa mbunge, ni mbunge wa watu wote, ila ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu hiyo ziko faida za kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Faida ya kwanza, Chama cha Mapinduzi kiko kila mahali. Mimi nimefanya mikutano Tanzania. Tanzania ina halmashauri 184 pamoja na mikoa yake na majimbo yake na wilaya zake. Mimi nimezunguka halmashauri 172 na wilaya zote na majimbo yote pamoja na mikoa yote. Kila mahala unapofika utamkuta mwana CCM. Ukiwa mwana CCM, kuna mwana CCM mwenzako kwenye kila kata, kwenye kila mtaa, kwenye kila kijiji. Kwa hiyo CCM ni connection. Huwezi kukosa pa kulala ukiwa mwana CCM. Kwa hiyo CCM ni familia kubwa, ni chama cha zamani. Vyama vya zamani viko madarakani, ni pamoja na NAC ya South Africa na Chama cha Mapinduzi na chama cha kikomunisti cha watu wa China. Hivyo ndio vyama viko madarakani na vinaendelea kufanya vizuri. Hiyo ni faida ya kwanza ya kuwa mwanachama wa CCM, unapata connection. Unamjua huyu, unamjua vingi viligombea. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alishinda kuwa rais wa nchi yetu. Kwa hiyo rais wa nchi yetu nayemuona pia ni mwenyekiti wa CCM. Nataka ujue hiyo, ni rais wa Chama cha Mapinduzi, ni amiri jeshi wa majeshi yetu, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unapokuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia Suluhu Hassan anakuwa ni mwanachama mwenzako. Ukiona naye unamwambia comrade, habari za saizi, hujapata connection hapo? Nasema hakuna connection hapo. Lakini pia namba tatu, chama kinachoshinda uchaguzi kinaunda serikali. Kwa hiyo serikali iliyo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwenye serikali ni CCM. Mimi unavyoniona, na ndio maana muona katibu wa chama ni bosi hapa, kwa sababu chama chake ndio kimeunda serikali. Mwenezi wa Kinondoni ni bosi hapa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimeunda serikali. Maana yake ni nini? Kila waziri anatokana na CCM.
Kila naibu waziri CCM. Serikali iliyopo madarakani imeundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukiwa mwanachama wa CCM, serikali iliyo madarakani ni serikali yako wewe. Tujipigie makofi bwana. Ni serikali yako wewe. Unasema mimi ni mwana CCM na serikali iliyo madarakani ndiyo serikali yangu. Faida ya nne, kuzitaja chache. Faida ya nne ni muhimu sana. Mimi ni mbunge wa watu wote, lakini nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wewe ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mbunge Askofu Gwajima sio askofu tu, sio mbunge tu, sio mneki tu. Ukikutana na mimi utaniambia comrade, habari za saizi. Ninakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenzako. Tutaongea maendeleo, tutaongea na chama chetu. Na bahati nzuri Mungu alinipa neema, nilipokuwa mbunge wa jimbo la Kawe nikateuliwa kuwa mjumbe wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Hujapata connection hapo? Hujapata connection hapo? Ndiyo maana nimegawa jezi 20,000 na kitu kwa fedha ya kutoka mfukoni, na nataka niendelee kufanya hivyo, na wale mashina ambayo hamjapata jezi na nyie nitawaongezea jezi, na wale ambao hawana jezi kabisa mtapata jezi zingine. Nataka kila mtu afurahi na hatimaye tuone mahaba ya Chama cha Mapinduzi kutoka kwa watu waliofurahi. Sasa nataka kuuliza swali. Nani ambaye leo shida inayotusumbua ni kwamba unapotaka kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lazima upate kadi ya chama. Kadi za Chama cha Mapinduzi hakuna kitu cha bure ndugu zangu. Ukienda Chadema wanatoa kadi, ukienda CUF wanatoa kadi, ACT wanatoa kadi, unainunua na hazipatikani mara nyingi. Mimi nimeamua leo, nimeamua kuja na kadi za Chama cha Mapinduzi, nimenunua mimi, nimekulipia wewe. Kwa hiyo kila atakayetaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi leo, mimi mwenyewe nitakukabidhi kadi bure na hautalipia chochote. Wanawake nisikie vigeregere bwana. Utakuwa mwanachama wa CCM. Na ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi leo una haki zote. Una haki ya kugombea, una haki ya kutoa mawazo, una haki ya kushauri, una haki ya kuhudhuria vikao, una haki ya kuhudhuria kikao cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hata kama umejiunga leo, una haki ile ile sawasawa na aliyejiunga miaka 40 iliyopita. Hiyo ndiyo raha ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna ubaguzi. Ukifika wakati wa uchaguzi, basi unaweza kugombea nafasi yoyote, ukawa na wewe sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi ulioiweka serikali madarakani. Niwashukuru sana ndugu zangu. Jambo lingine la mwisho tutakalofanya leo, tutafungua shina. Liko shina namba 9 ambalo leo tunalifungua, na wanachama wa shina hilo mtaingizwa leo, na mtu mwingine yeyote ambaye amefika hapa ambaye una kiu ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusukue maendeleo pamoja, basi utapewa kadi leo hapa, na baadaye tutacheza pamoja, tutafurahi pamoja, na kuanzia Jumatatu shina namba 1 na kuja kwenu jioni kwa ajili ya kuanza kuwapa mtaji wa huo mradi mtakaochagua. Na shina namba 2 tutamaliza mashina yote ya Kisauke, na baadaye tutahamia matawi yetu mengine. Tumeamua Kisauke iwe namba 1 kwa sababu ndiyo kwa mara ya kwanza nimefanya mkutano wa tawi ambao sio wa mtaa, ni mkutano mdogo wa tawi. Kwa mara ya kwanza nimeanzia Kisauke, na wana Kisauke mmekuja wengi, mmenifurahisha, mmeonyesha mahaba, na mimi lazima nionyeshe mahaba ya kutosha kabisa. Na kama kuna mtu ana mapepo hapa naweza kuyakemea kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu amelogwa hapa na yeye mwenyewe, Chama cha Mapinduzi tunafanya huduma zote. Waliologwa sawa, waliotupiwa zongo tunawaondolea. Sawa sawa. Napenda niwashukuru sana ndugu zangu. Niulize sasa, ni nani ambaye leo unasema mimi mbunge niko tayari niwe mwanachama wa CCM na we mbunge unikabidhi kadi leo? Hebu nyosha mkono juu nikuone. Safi kabisa, safi kabisa. Mimi nataka kuwa mwanachama wa CCM nipate kadi leo.
Kuna wale ambao walikuwa wameandikishwa tayari na kuna wale ambao hawajaandikishwa. Hata kama hujaandikishwa, CCM sisi hatuna nongwa. Tunachoangalia ni mtu anataka kuwa mwanachama wetu. Chama ni wanachama. Hata yule mtu ambaye jina lako lilikuwa halijaandikwa lakini uko tayari, unaweza kuandikisha jina lako mara moja tukakupa kadi. Na baada ya hapo tutatangaza sasa kwamba lile shina namba 9 tutalifungua rasmi. Na baada ya hapo, ndugu zangu wanarede, tutafurahi kwa pamoja. Nilikuwa nimewaambia wanarede kwamba wale wanarede ambao mashina yao hayakupata jezi, shina namba ngapi hawakupata jezi? Au shina ambalo walipata jezi lakini wanataka waongezewe, nyosha mkono. Sawa, tutafanya hivi ili kuepusha mamuruki. Kila nitakapokuja kwenye shina kwa ajili ya kuwaletea mtaji wa biashara, nitakuja na jezi na wapea kwenye shina hapa hapo, na kila mtu anapata ya kwake, na balozi wa shina anasimamia. Badala ya kumpa mtu mmoja alafu mtu mmoja hawapi wengine, anawapa wale anaowapenda maswahiba wake. Hiyo inatakiwa ikome kwa jina la Yesu. Mnaonaje hapo? Kwa hiyo sasa shina namba 1 na shina namba 2, nafikiri na shina namba 3. Tufanye mashina matatu siku hiyo ya Jumatatu. Tuna mashina, tufanye manne. Tufanye mashina manne. Shina namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Katibu wetu wa chama atawapa ratiba. Tutafika kwenye shina la kwanza mchana labda saa 8, tutakuta wanarede wote. Mtachagua ule mradi mnaotaka kufanya. Kama ni sabuni, mnaanza kiwanda cha sabuni. Kama ni batiki, mnaanza batiki. Kama ni mradi wa kutengeneza maandazi na kuyapeleka kwenye supermarket, maandazi. Tutaona kila shina liwe na mradi tofauti na shina lingine, ili msije kuwa na mradi wote alafu mkakosa soko. Tutafanya hivyo, na siku inayofuata ya 4 tutamalizia mashina yote, alafu tutahamia kwenye mtaa mwingine. Nashukuru sana. Ninawaomba sasa watu wote wale ambao wanasema mimi leo mbunge nataka unipe kadi, hebu simama sasa. Mimi nataka unipe kadi mbunge, hebu simama. Wale ambao wanasema mimi mbunge leo nataka unipe kadi.